Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo, nimekupenda hivyo hivyo.
Ehe, niambie shoga yangu. Hey! Nini? Katimuliwa? Ah, bwana we. Yaani kama ni mbinu shoga yangu imefanya kazi kama kweli katimuliwa. Ndiyo, mimi nilimdanganya, yaani jinsi ulivyonielezea ndo hivyo hivyo nilivyokuja kumdanganya. Nimemwambia kabisa kwamba huyu mwanamke kanipigia simu, tena kanitukana, kasema umempangia nyumba. Nilimwambia tena wewe mnapendana sijui nini, maneno kibao kamjaza. Yule mwanaume kajia akatoka hapa na jazi Kajia anakuambia shoga yangu sijui hata hajapigwa kweli huko. Asante sana shoga yangu. Udugu, umefanya kitu cha maana mno. Na akome kabisa kutembea na wanaume wa watu. Dada malaya yule. Aliingia cha kike kwa kweli. Haya udugu wangu. Yupo ndani kalala nakwambia hapa muda huu, ngoja mimi nikapumzike. Sije kashtukiwa bure. Ah, bwana we naye wa kumwambia nani? Nani wa kumwambia? Hamna mtu wa kumwambia bwana. Haya, una baya shoga yangu, na usiku mwema. Haya poa.
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuaminiwa. Binti mzuri mwenye sifa nyingi
Pasar. Pasar. Pasar.
za mwili kwa tamaa za dunia yoyo yoyo yoyo.
Zujet, vipi? Kuna tatizo?
Mbona umelala chini?
Usijali, wewe pumzika tu hapo. Mimi hapa chini pananifaa.
Kitanda ni kikubwa, kinatosha watu wawili. Sasa mbona ulale chini jamani?
Unajua wakati tumekuja kiukweli hakuwa sawa, ulikuwa na stress sana. Kwa hiyo nikaona nikuache upumzike hapo kitandani na mimi nilale hapa chini. In fact, sasa hivi muda wenyewe umeshaenda. Kuna karibia kukucha, kwa hiyo wala usijali, mimi nitapumzika tu hapa, wewe pumzika hapo.
No. Unajua nikiwa na stress nikitembea na mwanaume kidogo zinapungua. Kwa hiyo sorry, hata kidogo tu.
Lakini Zujet, wewe unajua mimi sikuhitaji kimapenzi. Kwa hiyo niko naomba tafadhali sana pumzike kwa sasa hivi. Kuna mengi ambayo tunahitaji kuzungumza, lakini hatuwezi kuongea sasa. Naomba upumzike, alafu kesho kukicha salama, Mwenyezi Mungu akijalia, tutazungumza. Sawa? Please, pumzike. Usiku mwema.
Yani yaingia akilini, sio rahisi kuaminiwa. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo yoyo yoyo, mama yoyo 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 yoyo, aye.
Mume wangu. Kulikoni? Mbona toka jana umenibadilikia? Yaani hauniongeleshi, umenuna. Sasa hivi tena nakuona unatoka chumbani unanipita kweli hapa kama vile unijui.
Hakuna kitu nachukia kama mwanamke muongo, mzandiki, mnafiki kwenye maisha yangu.
Unafiki, uzande, kiu, uongo umetokea wapi mume wangu? Mbona sikuelewi?
Okay. Unaweza kuniambia kitu kimoja? Nahitaji ukweli kutoka moyoni mwako. Niambie ukweli. Zujati alikupigia simu au hakukupigia simu?
Yaani Zujati ndo anakufanya mimi unikasirikie mke wako? Na wakati unajua kabisa ni kweli ulichokifanya mume wangu. Angalia yule mwanamke, umempatia nyumba kubwa zaidi hata hii tunayoishi sisi. Alafu nakwambia ukweli mume wangu bado unanunia. Yaani yule mwanamke ni kitu gani anachokupatia ambacho mimi sikupi kama mke wako? Nikupe nini mume wangu ili ulizike ubaki na mimi? Hebu jaribu kukumbuka ni wapi tulipotoka basi.
Kuanzia leo, kama utashindwa kucontrol mdomo wako na huo ulimi wako, hii ndoa utaiona chungu.
Ndoa yangu tangu niingie, mwenzenu sina raha. Najaribu kuipambania, ila ndo nakwama, nashinda.
Pasal. Pasal. We vipi? Na kwa nini umelala chini Pasal?
Wewe unafuta nini hapa? Na umeingiaje humu ndani?
Nikuulize wewe, kwa nini umelala chini?
Hebu ngoja kwanza. Wewe umeingiaje humu ndani?
Nimekuja hapa, nimekuta milango yako yote ipo wazi, kuanzia getini, sebuleni mpaka hapa. Hivi unaishije milango wazi wewe Pasal? Huoni hatari?
Unajua jana nilivyorudi nilikuwa nimechoka sana. Na nilipojiegesha hapa chini nikasema nitaamka kwa ajili ya kufunga milango na mambo mengine, lakini ndio saa hizi unaniamsha wewe. Nilipitiwa na usingizi.
Na vipi kuhusu hiyo saa?
Saa gani?
Saa hiyo hapo inaonekana dhahiri kuwa humo ndani kulikuwa kuna mwanamke.
Hivi Tami, wewe umekuja hapa kunichunguza kwamba nilala na nani? Au nilikuwa wapi? Hebu nisikilize. Nilishakukataza kuingia ndani ya nyumba hii, lakini bado hutaki kunisikiliza wewe mwanamke. Unajiletaleta tu humu ndani. Unataka nini wewe? Unataka maisha yangu? Unataka uhai wangu?
Lakini mimi nimekuja kwa ajili ya kuangalia usalama wako, nijue unaendeleaje. Kwani nimefanya makosa?
Na vitu vingi sana kichwani kwangu. Lakini katika hivyo vitu wewe hauna nafasi. Nafikiri njia ya kutokea unaifahamu. Unaweza kuongoza njia na kuondoka.
Jamani, mapenzi, mapenzi, siyawezi, siyawezi, nguvu zangu sizioni, yanatesa mapenzi. Jamani, mapenzi, mapenzi, siyawezi, siyawezi, nguvu zangu sizioni, yanatesa mapenzi. Ananionea moyo wangu alavyonyanyapaa, penzi langu mimi kwa wengine analisambaza.
Karibu. Yaani leo umenikuta wa kienyeji, niko peke yangu. Karibu nikuhudumie.
Okay, mimi sina shida na huyo wa kienyeji wala kizungu. Mimi na shida na Zujati. Vipi, nimemkuta?
Kwani nyie mna shida gani? Kila mwanaume atakayekuja hapa Zujati, Zujati, Zujati nani? Kwani mimi na kasoro gani? Mbona hata mimi ni mzuri eh? Naweza kukupa unachokitaka.
Hebu nisikize. Mimi sina shida na wewe. Mimi na shida na Zujati. Kama Zujati yupo, naomba uniitie Zujati basi.
Zujati hayupo, ametoka na mteja sasa hivi.
Okay.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo yoyo yo, mama yoyo yo.
Tini, umefuata nini hapa?
I'm sorry. Mimi ndo nimegundua kuwa nina makosa. Nilifanya makosa makubwa sana kukufukuza usiku. Naomba unisamehe.
Ina maana kwa yale yote yaliyotokea unategemea ni mimi huyu huyu wa kukupa msamaha? Ulitegemea nini kuniacha pale usiku ule?
Niligundua kwamba mke wangu ndo aliyetengeneza mbinu na njama za kuweza mimi kunifanya nikakufukuza wakati ule. Ila I'm sorry. Na naomba unielewe kwa haya tu machache niyasemayo.
Oh. Kwa hiyo unategemea ukija tu kushaniita Zujati naomba unisamehe utapata msamaha kwa wepesi hivyo? Hivi huwa hata unanifikiria?
Iko hivi, Zujati, wewe ni mwanamke wa tofauti sana. Wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Nimezunguka hii East Africa nzima, sijaona mwanamke wa aina yako. Nimeonja kila ladha ya chakula, lakini chakula chako ni cha kipekee sana. Naomba unisamehe kwa chochote nilichokifanya, na sio kwa mapenzi yangu Zujati, sio kwa kusudio langu, ni bali kwa shinikizo tu ambalo liliniingia ghafla kichwani. Lakini naomba utambue wazi nakupenda Zujati, niko tayari kwa lolote.
Tini, naomba uniache na maisha yangu. Maana siwezi kukaa kwenye mahusiano ambayo yana manyanyaso kila siku na yananiumiza. Ni bora nile dagaa kwenye amani kuliko wali kwenye machungu, siwezi.
Zujati, hebu nisikilize mama. Nimeshagundua kosa langu na nimetubu mbele yako, na kuthibitishia hilo kwamba mimi nahitaji msamaha wako wa dhati. Hapa nipo na tiketi mbili. Nahitaji twende Zanzibar ili niweze kufuta hayo machozi niliyoyasababisha. Naomba unisamehe mama, nahitaji zaidi ya huruma yako.
Yamenizidi mapenzi, ni maneno kila kukicha, vitimbi kila kukicha.
Yaani wewe pale chimbo hujatokea muda mrefu, lakini pale sasa hivi kuna watoto mpaka Waarabu.
Muongo. Muongo, tatizo lako duli hapo tu kwenye uongo.
Unadhani mimi nakutania mwanangu Manyakenda? Mimi sikutanii. Pale watoto mpaka Waarabu. Jana tu nimetoka kumchukua mtoto. Kuna demu mmoja hivi, nilikuwa na mind kitambo, sema service muonioni. Ana mzigo fulani hivi, afu mweupe mfupi.
Chimami, Chimami pala ana kalio, hana shepu yule. Wa kakienyeji. Hata wa kienyeji hamna. Wewe utakuwa unamzungumzia Zujat.
Itakuwa basi ndio huyo mwanangu.
Ah, mimi huyo nimeshaichapa sana. Unajua nimeichapa? Yaani niliichapa mpaka akawa analia kilio cha mbwa mwizi. Naichapa tu, naichapa tu. Oya. Wewe unachelewa sana mwanangu. Sema mtoto yuko vizuri mwanangu. Ule mzigo wake anajua kuutumia vizuri. Oya, ananyumbulika, ananyumbulika balaa.
Sasa mimi ndo namtaka pia. Wewe si umepiga, lakini mimi nitampiga mara tatu yake.
Sema nasikia yule dem kaolewa. Alafu unajua nini mwanangu? Kweli nimeamini mwanangu. Yaani mwanamke akishakuwa na kalio anaweza akaishi maisha anayotaka yeye. Hata bila elimu, bila nini, anaweza akaishi maisha anayotaka yeye, anachagua. Oa, jamaa kampangisha mjengo, bonge la mjengo. Ogopa sana.
Basi haina noma kaka. Mimi ngoja niingie chimbo hapo, si unajua? Nikatafute mtoto kwa sababu mimi kwangu kama dozi, tripu mchanga, tripu kokoto. Yaani haiwezi kupita bila ya kufokoa.
Ndio maana mwili hauji mwanangu.
Nene kwani mwili unaniwasha mimi kaka. Sema nini? Yule mtoto Zujati lazima nimtafute. Sikilizia milio.
Sema unajua nini? Kwa vile umesema kuna Waarabu leo naingia na mimi jioni hapo hapo.
Asante kwa kuitikia wito wangu. Na samahani kwa kupotezea muda wako, lakini usijali. Nitafidia kila dakika ambayo utakuwa uko hapa. Mimi nachohitaji kufahamu, Zujat naweza nikampata wapi? Ukiacha pale kijiweni kwenu na kule kwenye nyumba alipokuwepo.
Zujati amerudi pale kijiweni. Alikaa kidogo kisha mwanaume wake akaja wakaondoka.
Mwanaume wake? Hii inawezekanaje? Licha ya kumdhalilisha kiasi kile, bado amerudi kwake.
Yaani wale mapenzi yao hata yaeleweki, mara wagombane, mara wapigane.
Kama kuna siku yule mwanaume ashai kumpiga mpaka kalazwa hospitalini, lakini Zujati bado hajakoma. Karudi tena kwake.
Hili jambo linashangaza sana. Kwa nini anabaki kwenye mahusiano ambayo hayana amani na furaha? Anyways, kwa hiyo sasa hivi nikihitaji kuonana naye nitamkuta katika ile nyumba?
Ndiyo, atakuwepo. Sasa unafikiri ataenda wapi?
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo.
Habari dada, nikusaidie nini?
Nikusaidie nini? Nahitaji jibu moja tu. Wewe ndo Zujat?
Shida ni nini kwani? Maana nimekukuta na kuuliza vizuri unanijia kwa shari. Shida ni nini?
Kuja nyumbani kwa watu sio sababu. Nadhani wewe ndo Zujat, mtaalamu wa kubeba wanaume wa watu. Kwa hiyo hii nyumba ndio aliyokupangisha mume wangu, si ndio?
Makubwa. Mimi tena. Afu mume wa mtu, mume gani huyu ambaye mimi simjui? Maana mimi ni mke wa mtu, afu jiheshimu hapo huko kwangu najua.
Kwa hiyo mume wangu amekuwa mume wako, si ndio?
Naona wewe ustaarabu huwezi. Sasa cha kufanya, naomba ufutike hapa haraka, yani toka. Njia uliotokea ndio hiyo hiyo. Sitaki usumbufu, umesikia? Maana huyo mume wako mimi simjui. Usinipigishie kelele nyumbani kwangu. Natumaini umenielewa.
Kumbe mpuzi, eh? Yaani mimi nakuuliza kwa ustaarabu na unaniletea dharau. Unatembea na mume wangu lakini bado unanifukuza hapa kwako. Yaani wewe unajikuta nani kwa mfano?
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo, nimekupenda hivyo hivyo.